Imesema kila siku sio story, na hatimaye tumekwenda tukiwa pale Angola tumefuzu kwenda robo finali, na ninaamini Simba msimu huu ni swala la kurudi na kombe na ni swala la muda tu na wakati, na nafikiri ligi ingekuwa inaendelea na fainali ingekuwa mwezi wa 5. Nafikiri hapa sasa hizi sasa tungekuwa tunaanza maandalizi ya kucheza fainali yenyewe, na wala sio robo fainali na wala sio nusu fainali. Sisi msimu huu tunahitaji kombe kulipeleka katika ardhi ya Mama Samia ambayo ni Tanzania, tutaipeleka pale Ikulu kama tofauti na wenzetu ambao walipeleka medali. Lakini pia tunampongeza Florent Ibenge kwa kufahamu, kwa kuwapa watu ushindi wenye thamani ya milioni 200. Pointi 3 siku hizi zinanunuliwa kwa thamani ya milioni 200. Kwa hiyo Bwana Ibenge ametambua thamani ya milioni 200, na ndio maana jana watu wamepanda ushindi. Baada ya mchezo kufika half time, Ibenge alionekana akishambulia, kumbe alikuwa anatishia tu sana mtoto anaenda kumtishia mbwa barabarani, anamuona kama anataka kumtishia tishia hivi. Kumbe anaonekana kabisa anamuogopa. Ndio alichokifanya Ibenge, kwamba alituonyesha kwamba mashabiki kwamba yeye kweli anauhitaji mchezo. Kumbe mwisho wa siku anajua ana jambo gani nje ya mchezo. Unanielewa? Kwa hiyo na maana jana tunawapongeza, lakini kwa mfumo ule ina maana wanatia aibu taifa, lakini pia hawezi kufika mbali kwa aina ya mchezo namna ile.
Sawa. E bana.